Mheshimiwa Waziri, mara ya mwisho ulipokuja kuzindua kiwanda cha Jeobora wachakataji wa taka, moja ya maelekezo yako yalikuwa ni kuhakikisha barabara ya Kilwa Road inakuwa safi, na ulionekana kutokufurahishwa na namna ambavyo uchafu, takataka zimejaa kwenye barabara yetu. Maelekezo yako hayo siku hiyo tulianza kuyafanyia kazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Tumeanza kwa kuongea na wadau mbalimbali ili kuhakikisha barabara yetu inakuwa safi, lakini kwa kushirikiana na TANROADS ambao ni wamiliki wa barabara hiyo. Mheshimiwa Waziri, tukio la leo ni azma na kutimiza maelekezo hayo na ni mwendelezo. Ninakumbuka ulisema kwa maelekezo yako kwamba ajenda ya usafi ni lazima iwe ajenda ya kudumu ndani ya vikao vyetu vya halmashauri, ndani ya mikutano yetu ya hadhara. Tumeendelea kufanya hivyo. Mkakati huu wa usafi, Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kuutekeleza, na kwa kuanzia tutaanza na wiki 2 mfululizo kufanya usafi. Moja, kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa safi, barabara hii yetu ya Kilwa Road, lakini kuzibua mitaro kwa sababu tunafahamu serikali imeshatoa angalizo la uwepo wa El Nino kuanzia mwezi ujao. Kwa hivyo tunafanya hamasa kwenye mitaa na kata zetu zote 23, wananchi washiriki wenyewe, na sisi kama serikali tutakuwa tunashirikiana nao. Mheshimiwa Waziri, ya kwangu yalikuwa ni mafupi. Yupo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ndo ataongoza itifaki hii. Mheshimiwa Waziri na wananchi na wadau wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Waziri.